Nusu mtu nusu nyoka, sehemu ya 8. Katika sehemu ya 7, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, tuliishia pale ambapo Ramsey pamoja na wazazi wake wakiwa wanapata chakula cha jioni, lakini Ramsey kuna kitu alikigundua hakiko sawa kwa wazazi wake. Je, ni kitu gani hicho? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya 8 yenye majibu yote ya nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea Simulizi Mix. Simulizi hii unaweza kuipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia Android application yetu inaitwa S Mix. Karibu tusonge nayo. Baba, mbona kimya? Naombeni mniambie nini mnachonificha. Au sitakiwi kujua mnachonificha? Ni kipi hicho mnachonificha? Naombeni basi mniambie niwe na amani na utulivu nafsini mwangu. Naombeni mniweke bayana tu. Nilizungumza kwa uchungu huku nikizungusha macho yangu kuwatazama wazazi wangu ambao fukunyuku moyoni mwao liliwashambulia kwa hofu. Midomo yao ilionyesha ishara ya kutamani kunyanyuka kusema ukweli, lakini hawakupewa ridhaa na nafsi zao, hivyo wakabaki kimya tu kungojea uamuzi wa mwisho. Hamtaki niwepo hapa? Au ni kipi mmekifukia nafsini mwenu wazazi wangu? Nilizidi kurundika maswali kichwani mwao. Unajua Ramsey. Baada ya ukimya mfupi, mama alinyanyua kinywa chake na kuzungumza, lakini kabla hajatoa neno, baba naye aliingilia katikati ya kauli na kuzuia mama asiseme, kisha akazungumza. Sisi ni wazazi wako Ramsey. Hakuna jambo ambalo tunaweza kukuficha. Hakuna. Nakataa baba. Nakataa kabisa, sio kweli unachokisema. Unachokisema sicho unachokimaanisha nafsini baba. Yaani unaongopa dhahiri. Macho yenu yangelikuwa nasema ukweli, yangelisema yote. Mwaongopa wazazi wangu. Sura zenu hazicheki, nyoyo zenu hazifurahi. Dhahiri kuna kitu hapa mnanificha baba. Hamkunifundisha uongo na uoga. Sasa kwa nini nyie mnataka kuongopa mbele yangu? Nilizidi kuwatupia maswali mfululizo bila kupumzika. Nyuso zao zilizidi kukosa furaha. Tena zilienda mbali. Mama alijikuta anaanza kuangua chozi huku baba paji la uso likitoa kijasho chembamba. Tukwambie nini Ramsey? Hili jambo mbona unachukulia serious sana? Hujui chochote mwanangu. Sisi hatuwazi wazavyo. Sie tuna matatizo yetu binafsi yanayotusumbua. Hata tukukueleza we mtoto mdogo huwezi kuyabeba. Mwanangu, walimu wanawafundisha kila siku methali hizi huzishiki na hao huzishiki. Kama huna methali unayojua mwanangu, basi akili yako umeacha shuleni. Jifunze mwanangu. Ukiona kuna mtu mzima analia, ujue kuna jambo limemfika kooni. Alieleza baba yangu kwa hisia kali. Maneno yake yalitoka na mikwaruzo ya uchungu. Sauti ya kilio ilisimama katikati ya kuta ya koo na ulimi wake alishindwa kuongea uzuri. Baba yangu machozi yalianza kumchuruzika jamani. Na hesabu idadi ya makosa niwafanyia wazazi wangu, lakini kila nifikapo tamati sikumbuki nyuma nimekosa mangapi. Lakini baba na mama, acheni nihesabu kosa hili la leo la kuwavunjia heshima. Haiwezekani mlie bila sababu. Haiwezekani. Haiwezekani wazazi wangu mkose furaha bila sababu. Ni lipi limewakuta? Yaani hata midomo yenu ishindwe kunitamkia? Baba na mama, nawapenda na kuheshimu pia. Niambieni kama mwanenu, nini mnanificha? Ramsey, mama aling'aka sambamba na kutizama kwa jicho la hasira. Ndiyo mama, niambieni kipi tu mnachonificha? Mnanitazama kwa kunishtukiza, lakini mimi nikiwatizama mnatizama chini. Kuna nini kinachoendelea moyoni wenu? Fungueni basi hiyo siri mniambie. Au mimi sio mwanenu? Nilijikuta natumia ukali hata kuongea maneno makali kupitiliza. Neno la ajabu lilikatiza moyoni mwangu. Macho ya aibu yakatua machoni mwa wazazi wangu ambao walikuwa wameganda wakinitazama. Umefikia huko Ramsey? Ndiyo. Kama mtaki kunieleza nitawafikiriaje? Pengine labda mimi sio memba wa familia hii, ndio maana asiri zenu mwataka kufa nazo, mwazibeba wenyewe, msinishirikishe. Sawa baba, sawa mama, mapenzi yenu nayaona. Nilijibu kwa ukali, nikanyanyuka ili nitoke. Mdudu hasira alikitumia kichwa changu ipasavyo. Sikuelewa chochote kilichotokea mdomoni mwangu.
Sikujua ni nani aliyepo mbele yangu. Kabla sijavuta kizingiti cha mlango nitoke nje, baba aliniwahi na kunidaka mkono wangu, kisha kanivuta kwa nguvu. Nikaketi kwa amri ya nguvu zake nikimtizama. Uko sahihi mwanangu. Ni kweli tulikuwa tunakuficha na tulihofia kukueleza hili, alisema baba. Baba Ramsey. Mama alishtuka akiita kwa hamaki kubwa, lakini baba alimzuia mdomo wake, kisha akamgeukia na kusema, anataka kujua, wacha tumwambie, weka kimya tu unisikilize, hamna haja ya kumficha, alisema baba kwa sauti ya upole sana, kisha akanigeukia. Si unahitaji kujua? Aliuliza. Ndiyo baba. Sawa. Baba aliitika kisha akanawa mikono yake, akaikausha na kuipangusa surualini mwake. Akanieleza kisha kanishika mkono wa kiume huku akinitizama machoni. Mama alikaa kwa utulivu huku akikumbatia shavu lake. Alionekana yuko tayari kusikia anachokitaka kusema baba. Hakumtizama, aligeuka pembeni kabisa. Mimi na huyu mama ni nani yako? Alianza kwa kuuliza. Nikamtazama mama kisha nikamjibu. Wazazi wangu, wewe ni baba na yeye ni mama. Vema sana. Una haki ya kutususia wazazi wako? Hapana baba, lakini nijibu swali moja tu, usitoe maelezo. Sawa baba. Huyu mwanamke si unamjua kama mamako? Nami wanajua kama baba yako, sio? Ndiyo baba. Hutuamini? Nawaamini, ila sura za leo hazifanani kabisa na sura nilizozoea baba. Unazionaje? Ni sura zenye huzuni, tena huzuni hiyo yatokana na sura yangu. Mkinitizama watizama chini, kisha waanza kulia. Ni hilo tu. Ndiyo baba. Sawa. Unajua wazazi wako kwa nini wanalia? Sijajua baba. Ndio nilikuwa nataka kuwauliza. Vizuri. Aulizae siku zote apotee njia mwanangu. Wewe upo sahihi kuuliza. Mimi na mama yako tunawazia mustakabali wa maisha yako ya baadaye, sisi tukiwa katika tumbo la ardhi. Tumewaza sana mwanangu, tukaibuka na jambo jema ambalo tulikuwa bado hatujalipanga kulitabanaisha. Tulitaka liwe siri na wewe usijue hadi hapo mambo ya msingi yatakapokamilika. Jambo gani hilo baba? Nilimuuliza kwa taharuki na pupa ya kutaka kujua jambo hilo. Lakini baba alivuta pumzi ndefu, kisha akaishusha taratibu, akanitazama kisha akacheka. Unatakiwa uoe. Nioe? Nilishtuka mno kusikia neno hilo. Sikujua wala sikutarajia kukutana na neno hilo. Moyo wangu lilipuka ajabu. Sikudhani kama baba angeliniambia neno hilo ambalo lilikuwa geni moyoni mwangu. Sikujua kabisa kama kuna siku wazazi wangu wangenitamkia neno hilo mapema vile. Vile kusoma ndio basi tena. Ni swala lililopita kwa kasi kichwani mwangu. Ndiyo, uoe. Tunajua unasubiri matokeo yako ya kidato cha 4. Kama umefaulu unaendelea na masomo yako, lakini hiyo haizuii kitu. Inatakiwa uoe mwanangu. Tena tunakuandalia msichana mzuri, na huyo msichana ni mzuri sana, tena kutoka mbali, ambaye atakufaa mwanangu, alisema baba. Hapana baba, kama ni ndoa siko tayari, nilijibu kwa hasira na kumtoa mkono. Hicho ndicho tulichokuwa tunakuficha tusikwambie mapema, maana tulikuwa tunajua balaa lake. Mwanangu, sasa umekuwa mnahitaji kupata mke. Usije ukatuletea maradhi hapa. Hao wanawake hapa kijijini hawakufai. Hivyo tutakuchagulia mwanamke sehemu nyingine atakayekufaa. Achana na huyo mwanangu. Lakini kabla hajaongeza maneno, kilisikika kishindo kizito nje. Sote tulishtuka sana. Ni nini hicho? Baba kauliza huku akinitazama. Sijui baba, labda. Kabla sijamalizia neno lile, kikatua kishindo chengine kizito. Hapo hofu ilizidi kuongezeka maradufu jamani. Do. Ngoja nikaangalie. Nilivaa ujasiri na kujitoa, nikaangalia upande wa nje ambao kimesikika kishindo kile. Lakini kabla sijasimama, mama alinitangulia na kunivuta mkono. Weka mwanangu, mimi nitaenda, alisema. Lakini mama, shh, hebu tulie na babako hapa, alisema mama kisha akatoka. Nilikaa ndani na baba, lakini moyo ulikuwa unipi kuendelea kukaa ndani mule. Kila mara nikijipindua, nikataka kupenyeza jicho kuchungulia nje kupitia sehemu ndogo iliyoachwa wazi mara baada ya mlango kufunguliwa.
lakini hilo halikuwezekana. Sikufanikiwa kuona kitu. Mbona kachukua muda mrefu? We Ramsey. Baba alianza kuingiwa na mashaka kama niliyokuwa nayo. Akauliza huku akinitazama usoni. Ngoja nikamwangalie baba. Nilimjibu haraka nikanyanyuka kutoka nje. Ile natoka tu, la haula, macho yangu hayakuamini kile nilichokiona mbele yangu. Oh. Mama. Ondoka Ramsey, hutakiwi kuwepo hapa. Hapana mama, nitakuachaje mbele ya viumbe hao? Siendi kokote mama. Huwezi kuwadhibiti Ramsey, ondoka. Hapana mama. Nilizidi kupinga huku nikivuta hatua kumsogelea mama. Mama alikuwa ametiwa chini ya ulinzi na kiumbe wa ajabu sana. Kiumbe yule alikuwa ni mfano wa binadamu mwenye macho ya kung'aa ya ajabu. Sura zao hazikuonekana vyema kutokana na kiza kinene baada ya wingu kufunika mwezi usiku huo. Tafadhali Ramsey, usifanye hivyo. Mama alizidi kuniomba nisogee, lakini sikusikia lolote lile. Ndio kwanza hatua zilizidi kuvutika kungoja karibu zaidi na vile viumbe. Kadri nilivyozidi kusogea, ndivyo nilivyozidi kuona vizuri maumbile yao ya kutisha. Walikuwa na vidole vitatu vyenye kucha ndefu, huku miili yao ikiwa meusi sana, tofauti kabisa na binadamu yoyote yule. Sijui walikuwa ni viumbe wa sayari gani hawa. Japo moyo wangu ulidunda kurudi nyuma kwa hofu, lakini miguu ilienda kinyume nao. Miguu ilidunda kuwafuata tu bila kujali walivyo viumbe wale. Kina nani nyie? Na mnataka nini hapa? Mara baada ya kusogea hatua kadhaa jirani kabisa na alipo mama, nilihoji huku nikimtizama mama yangu, lakini hawakujibu zaidi ya kuendelea kunitizama tu. Ramsey, naomba ondoke hapa. Sio viumbe wazuri hao, watakuangamiza. Sijali mama, kama nitakufa nitakufa na wewe. Sitakimbia nikakuacha mama, nitakufa na wewe. Hapana Ramsey. Mama alizidi kuzungumza, lakini hata akili ya kukimbia haikuwepo kichwani mwangu wala miguuni mwangu kabisa. Do. Shida ni nini? Mama yangu kakosea nini? Mwamtakia nini mama yangu? Nilizidi kuhoji bila uoga, tena nikiwatazama kwa mboni kavu pasi na kupepesa macho jamani. He. Kwa usalama wako na usalama wa maisha yetu, mtoe huyo binti mliomuhifadhi hapa. Ni amri ya mfalme wetu. Tunamhitaji kumrudisha katika himaya. Baada ya ukimya wa nusu sekunde, jitu moja lilinyanyua kinywa chake kizito na kusema kwa sauti nzito ya ajabu, tena kukoroma mno. He. Nani huyo? Wamtaka nani nyie? Niliendelea kuhoji. Binti mnayemuhifadhi hapa, twajua yuko hapa. Kwa usalama wa maisha yako na wazazi wako, twakuamuru uyasalimishe maisha ya binti huyo, la kama hutoenda tutakavyo, nitachinja shingo ya mama yako ukiona. Hatuombi, ni amri, alisema. Lakini hakuna. Ramsey, acha mwanangu, ondoka hapa. Nitahesabu 1 mpaka 10. Nitahesabu 1 hadi 10. Uwe umetimiza ahadi ya maneno yangu. La kama ukufanya hivyo, hata nimalizapo kuhesabu naondoa maisha ya mama yako, alisema kiumbe huyo huku akiegesha kucha lake refu shingoni mwa mama yangu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Alihesabu kwa vituo huku akinitizama machoni mwangu kama nitabadili wazo na kumletea Pascalina nikamlete mbele yao. Lakini namba zilizidi kuishia, huku moyoni mwangu nikashindwa nifanye lipi, kwani wote walikuwa ni wa umuhimu kwangu. Lakini hata ningeweza kumwacha mama yangu angamie, niligeuka haraka ili nikamzindue Pascalina, japo nilifanya kwa kuchelewa. Kabla sijapiga hatua, alizidi kuhesabu kiumbe yule. Kabla hajamaliza hesabu ya namba hiyo ya mwisho, ilizuka sauti kubwa ya kupinga hesabu ile. Nilishtukia sambamba na kugeuka haraka kutizama ilipozukia sauti ile. Pascalina! Nilishtuka mno kumwona Pascalina akiwa amesimama mlangoni, huku kichwani mwake akiwa amelivaa taji la umalikia pamoja na mkufu uliong'aa katikati ya kifua chake. Fimbo yake yenye kichwa cha nyoka aliishika mkononi.
Nilifunga breki na kushusha pumzi ndefu ya ajabu. Usijali Ramsey, alisema Pascalina, kisha akashuka kwa kasi hadi pale alipomama, kisha akasema, kama mama yangu atakufa, nanyi mjue wazi mtakufa. Na wapeni onyo, nendeni mkamwambie Golina siku zake za kufa zimesogea. Mwambie Pascalina yuko mbioni kuja. Alizungumza kwa sauti ya upole mno Pascalina, huku akiwatizama viumbe wale. Aliyetuleta duniani ni wewe, na hatuwezi kwenda bila wewe. Hii ni amri ya mfalme wetu Golina. Anakusubiri enzini kwa ajili ya ndoa tu, na mama yako pia anakusubiri akakupe baraka ya ndoa, alizungumza kiumbe yule. Oh, habari zenu ninazo na sijataka kuwafanya kitu kibaya hapa. Na sio kwamba sina uwezo wa kuwafanya kitu hicho. Na wapeni ujumbe, mfikishieni Golina, mwambieni hivi, Pascalina anakuja kwa ajili ya kifo chake. Alicheka kwa sauti kiumbe yule, haraka akamwachia mama kwa kumsukuma. Nilisogea na kumdaka mama kabla hajaangukia chini. Uko sawa mama? Ndiyo, niko salama mwanangu, alijibu huku akinikumbatia kwa nguvu. Baba hakujua chochote. Alipoona tumechelewa sote kurudi ndani, akafungua mlango naye kutoka nje. Hakuamini alichokiona mbele yake. Aliviona vile viumbe vikiwa usawa wa mlango, huku mbele akisimama Pascalina. Lakini alipotupia shingo upande wa kushoto, aliona nikiwa nimemkumbatia mama. Haraka akasogea. Mke wangu, nini kimekukuta? Aliuliza baba huku akimtizama mama shingoni. Umekuwaje mke wangu? Alioji huku akizidi kutupia macho sehemu ile. Jambo ambalo lilinifanya nami nitupie jicho sehemu ile. Nilishtuka sana mara baada ya kuona, sikugundua mwanzo. Shingoni mama alichalazwa na kucha ya kiumbe yule. Mama! Nilishtuka mno kuona sehemu ya shingo yake palipokuwa na mkwaruzo wa kucha pakianza kubadilika rangi na kusambaa weusi taratibu. Mke wangu, baba naye alianza kuita. Hofu kubwa ilizidi kutanda mioyoni mwetu, kwani alama ile nyeusi ilizidi kusambaa kwa kasi shingoni mwake, huku mama akianza kutetemeka kama mtu anahisi baridi kali sana. Haraka wazo la kumbeba mama liliniingia. Nilimnyanyua haraka na kumwingiza chumbani. Baba akafanya haraka kuchukua blanketi zito na kumfunika. Mama, mama! Nilizidi kuita lakini mama hakuitika. Ile hali ya weusi ilizidi kumtanda. Hata mashavu yalianza kupokea rangi na kuisambaza usoni mwake. Uso wa mama ulizidi kubadilika na kuwa uso mweusi mno. Nini? Nini? Mama Ramsey, hebu sema nini? Baba alihaha mno. Alihaha ajabu kuona hali ile. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli Ramsey. Mama alizungumza maneno hayo mara baada ya ukimya mfupi, huku akiutoa mkono wake blanketini na kumshika baba kwa nguvu. Kivipi Mama Ramsey? Baba, tumpeleke hospitali mama. Haina haja Ramsey, hii hali sio kupeleka hospitalini mwanangu. Jibu la baba lilifanya moyo wangu uzidi kuchechawa, hasa nilipomtazama mama akiwa katika hali ile ya kuogofya. Baba Ramsey, mwambie ukweli. Mwambie ukweli ajue asili yake. Mwambie. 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 Mama alizidi kuongeza sauti na kushusha. Alipata maumivu makali mno. Ghafla moshi mweusi ulipenya kutoka pembeni ya blanketi hilo na kutoka nje. Haraka baba alifunua kutizama ndani, nini kinachopelekea ile hali. La haula, mama alikuwa katika hali mbaya mno. Miguu yake, mikono yake na ngozi yake yote kiujumla ilikuwa haitamaniki kabisa. Alikuwa ni mweusi zaidi ya mkaa. Lakini yote hayo hakujali juu ya maumivu makali aliyoyapata. Muda huu alikuwa akizidi kutamka na kumwambia baba aniambie ukweli. Baba Ramsey, mimi nakufa muda wote kuanzia sasa. Naomba umwambie, naomba umwambie. Usimfiche chochote Ramsey. Mwambie ajue asili yake. Mwambie. Mwambie tafadhali. Mwambie. Mwambie ajue ukweli. Alizidi kusisitiza mama. Machozi yalivuja bila hesabu.
yalichuruzika sana bila mpaka. Nilimtizama mama, nilizidi kuingiwa na huruma. Nilikosa namna ya kufanya kumsaidia kumtoa katika hali ile. Nikamshika mkono mama nikimtazama usoni tu, macho ya kukoma kunitoka. Ni kosa langu mama, sikuweza kukulinda. Nilizungumza kwa uchungu mkubwa mno. Usijali Ramsey, kosa ni letu kukuficha. Baba Ramsey, nataka nikifa niwe nimesikia ukimwambia ukweli. Mwambie ukweli tafadhali. Ufi mke wangu. Ufi, naomba tafadhali Mungu aniachie mke wangu. Baba aliongea huku akilia. Mwambie, we mwambie tu. Na hakuna maana ya kuficha. Nataka kujua. Mwambie. Mwambie Baba Ramsey. Mama alizidi kunichanganya tu kadri alivyozidi kutamka maneno hayo. Nilinyanyua uso na kumtizama baba, kisha nikatoa sauti na kuuliza kwa ukali. Baba, si uniambie nini wanificha? Nilizungumza kwa sauti. Baba akakaa kimya kiasi, kisha akarejesha macho yake kwangu na kusema, wewe ndio uwezaye kumponya na kuondoa huu uchawi mwilini mwake. Umezaliwa na nguvu za asili Ramsey, nguvu za kusaidia watu, japo hili hatukulisema mwanzo. Tulitamani kukufanya uwe binadamu wa kawaida na tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ukazoea maisha ya ubinadamu. Japo ndoto mbaya zikukuisha kukuandama. Tulikuficha kwa mengi, lakini leo hakuna siri chini ya jua. Nimeamua kuliweka hili bayana niokoe maisha ya mama yako. Tafadhali Ramsey, usichukulie sisi kama watu wabaya kukuficha mpaka leo hii. Tumeifanya siri kukulinda wewe dhidi ya watu wabaya mwanangu. Ndio maana tukutaka kukuweka wazi. Ngoja, alisema baba, kisha akasimama na kusogea lilipo kabati la nguo. Akafungua chini ya kabati hilo kabisa, kulikuwa na chumba kingine kidogo. Alichomoa funguo zake kibindoni na kufungua, kisha akavuta sanduku fulani vidogo. Akasogea nalo na kuliweka kitandani, kisha akanisukumia. Lifungue sanduku hili, sisi hatuna uwezo wa kulifungua, alisema baba. Haraka nilipeleka mkono na kulipokonya kama mpira wa refa. Nikalitia kiganjani mwangu huku macho yangu yakitamani kushuhudia kilicho ndani yake. Usiogope, wewe lifungue tu, alisema baba. Nikatazama kisha nikalizungusha, kisha nikapata kasehemu ya kukushika ili nilifungue haraka. Nikalivuta kuelekea juu na sanduku lile likawa wazi. Likatoa mwanga wa ajabu uliokitanda chumba kizima, kisha mwanga ule ukazima. Ndani ya sanduku lile kulikuwa na vitu vidogo vidogo tu. Kimoja kikawa kama taji la mfalme, kingine kikawa ni mfano wa mshale na vingine ni kama mavazi hivi. Nilitoa lile taji lililokuwa likiwakawaka, likiwa mkononi lilizidi kutanuka na kuwa kubwa kimaajabu. Ni vyako mwanamfalme wa bahari Israeli, heshima yako, alisema baba kwa heshima kubwa mno, huku akinitunuku heshima kama mwanamfalme. Nilipandisha mkono kichwani na kulivaa taji lile kichwani. Kulitua tu na kuliweka sawa kichwani kwangu. Kichwa changu kama kilipigwa shoti hivi. Nilitetemeka kwa dakika kadhaa huku nikipokea maumivu makali mno, na baada ya dakika kadhaa nilitulia huku nikishangaa vile ulivyokuwa mwili wangu. Ulibadilika pale pale na kuwa mtu wa ajabu. Nilipotazama mikono yangu ilikuwa imekatika kimazoezi kwa sababu misuli mingi iliota, huku sikuwa hivyo kabla. Amezaliwa Israeli. Amezaliwa Israeli. Amezaliwa Israeli. Zilikuwa ni sauti zilizopita kichwani mwangu mara baada ya kuvaa taji lile. Sikujua sauti zile zimetokea wapi. Nilijaribu kutikisa kichwa kwa kuhisi pengine ni mawazo tu, lakini hazikufutika sauti zile. Karibu nyumbani shujaa, siku zote tumeishi kukusubiri. Sauti nyingine kubwa ilisikika ikisema. Haraka nilivaa taji lile. Hapana baba, sio sahihi, sio mimi mtu huyo, siyajui haya. Hapana baba, hapana. Nilikana na kulitupa kitandani taji lile. Fikiria mwanangu, hakuna aliyeweza kufungua sanduku lile. Yapita miaka 20 sasa, lakini wewe umeweza. Na halijafubaa japo laonekana ni la dhahabu. Fikiria mwanangu, mama yako yuko mahututi. Uchawi umemshika na nusu nafsi yake imekwisha tangulia kaburini, na nusu nafsi iko duniani ya kuomba msaada. Na hakuna mwingine wa kumsaidia zaidi yako wewe. Tizama kuhusu hilo mwanangu.
Wewe ni mtoto wa mwisho. Baba yako aliishi akisaidia watu walionewa na wachawi, na umeacha duniani kwa kazi ya kusaidia watu wanaoteswa na roho chafu, kama hizo zilizopo hapo nje, na ndio hizi zinazoingia mwilini mwa mama yako. Kama atakufa hapa, atakufa akiwa na roho ya uchawi, na hivyo atakuwa tena mama yako. Zaidi atakushambulia wewe kama adui. Elimu ya viumbe hawa ninayo, sikutaka kusema mapema mwanangu. Yote niliyajua kuhusu huyo nyoka, na hata nilipoenda kwa mganga pia aliponiambia nilijua hilo. Yalikuwa ni maneno ya utabiri ambao mwanzo sikuyaamini, lakini pia sikutaka kukuweka wazi. Na naona sasa roho chafu zimekuja duniani kwa kasi sana, pengine zitaleta machafuko makubwa duniani. Wewe utabaki kuwa mwanangu tu, haijalishi kama sio wazazi wako. Mfalme Israeli alituamini, ndio maana akatupa wewe kama zawadi tukutunze. Na imani ahadi yetu imekamilika, japo hatukutakiwa kukueleza ukweli kama ulivyo. Yote kwa yote, huko alipo taarifa yako kashaipata tayari. Baada ya kulivaa hilo taji, wewe sasa ni mtetezi, ujue hilo. Nimegundua ngoja ngojea umiza matumbo mwanangu. Uamuzi ni wako sasa mwanangu. Uikatae asili yako, dunia ivamiwe na hao viumbe, na pia umpoteze mama yako, au uvae uhalisia wako, uyaokoe maisha ya mama yako. Hebu nyanyua uso wako juu, mwambie Mungu asante kwa kunitunuku zawadi ambayo binadamu wengine hawana. Kisha msaidie mama yako. Mimi yangu ni hayo tu mwanangu. Kilichobaki ni wewe tu kuamua. Alisema baba kisha kanyanyuka na kutoka nje, huku ndani akiniacha katika dimbwi zito la mawazo mno. Maneno ya baba yalikuwa yakijirudia kichwani mwangu kwa kasi ya umeme na kunifanya kichwa changu kiegame kwa mawazo mazito. Maneno yale hayakuwa mazito tu, bali yalikuwa ni kama chumvi juu ya kidonda kibichi. Moyo uliuma mno, yani uliuma hakuna mfano kuelezea. Macho yalilika kwa huzuni, furaha ilitoweka nafsini mwangu. Niligeuka na kumtizama mama. Hali yake ilinitia simanzi mno. Weusi ule wa ajabu uliendelea kumtapakaa mwilini. How come? How come nikawa mimi? How? Mungu, kwa nini nimekuwa mimi na si mwingine? Hii nini? Eti hawa sio wazazi wangu? No. No. Hapana. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Mdomo uliloa mate ya huzuni ulitamka maneno hayo, huku macho yenye ukungu wa macho yakimtizama mama. Mama alizidi kupata tabu, maskini, alizidi kuumia tu. Chukua hiyo, ni zana yako. Mwanamfalme Israif, una uwezo wa kudhibiti roho hiyo. Sauti ya upole ilipenya sikioni mwangu, nikazungusha shingo kutazama ni nani aliyesema. Nilipuuza mara baada ya kuona chumba kilikuwa kitulivu kabisa. Kilichobaki ni wewe kuamua. Maneno ya baba nayo hayakuishia kupita kichwani mwangu. Niliwaza sana na kuwazua, wema gani ningewatunuku wazazi wangu hawa kama malipo ya wema wao? Ningekuwa binadamu gani mwenye akili ya punda? Sikutaka kuishi na falsafa ya punda ndani yangu. Haraka moyo wangu ukaniongoza na kulikwapua kwa pupa taji lile, lakini kabla sijalivaa, mawazo ya kupinga ya kucheza mbali na akili yangu. Hapana, sio mimi. Yalikizuzua kichwa changu huku macho ya unyonge yakitua juu la taji hilo. Roho mbili zilizokinzana zilikimbizana kwa kasi nafsini mwangu. Mawazo yalinijaa tele. Nilitamani kuvaa, huku roho nyingine ikifanya mkono wangu uwe mgumu kulipeleka taji lile kichwani. Vyovyote itavyokuwa, mtabaki kuwa wazazi wangu. Nahofia endapo nitavaa vitu hivi na kuwaacha, simtambui mzazi mwingine zaidi yenu. Niliwaza hivyo huku pumzi ikitoka kwa kupanda na kushuka kama kifua vile chataka kupasuka. Kilichobaki ni wewe kuamua. Neno la baba lilikuja na hatima ya maswali kibao kichwani. Haraka niliupeleka mkono wangu na kuvaa taji hilo. Sikujali lolote lile, sikujali lolote lile litakalokuwa. Kikubwa nilijali uhai wa maisha ya mama yangu. Mara baada ya kulivaa, mwanga ukaenea chumba kizima, huku mwilini mwangu nikihisi hali ya utofauti ikianza kunitambaa kwa kasi mwilini mwangu. Nilihisi vitu vingi vikibadilika, japo sikujua ni vitu gani hivyo. Nikapeleka kiganja changu kilichokuwa kikiwaka mwanga wa ajabu na kuligusa paji la uso wa mama. Ile kumgusa tu, mama alishtuka mno Akaanza kunyanyua kifua kama mtu aliyepandwa maruani kichwani jamani. Nikautoa mkono haraka, nguvu zile zikaendelea kutawanyika mwilini mwake na kuondoa weusi ule. Kadri mwanga ulivyozidi kufifia, naye mama alizidi kutuliza munkari na kupoa kabisa, huku sura yake ikichafuka kwa jasho tele. Akafungua macho na kunitazama. Mama, niliita. Umezaliwa upya Isiaka. Heshima yako mwana mfalme. Mama baada ya kuzinduka kutoka katika wafu, alikurupuka na kunitolea salamu. Muda huo nami nikimtazama kwa macho makali. Sikumjibu lolote lile. Mara akanikumbatia kwa nguvu. Kumbato la manukato lilinifanya nizinduke, akili yangu ikajirudi sawa. Mama, mama, niliita tena, huku safari hii mwanga wa ajabu viganjani mwangu ukitoweka na kuviacha viganja vyangu vikabaki katika hali yake ya kawaida. Mwanangu, sasa umekuwa, alisema mama kwa furaha ya machozi. Nafurahi umepona mama. Nafurahi pia umeamua mwanangu. Lakini mama, kwa nini mlinificha siku zote hizo? Mwanangu, sio kila jambo lazima utaweka bayana siku zote. Sisi ni wazazi wako pia, tungewezaje kukuacha ukaondoka utuache peke yetu? Hapana. Sasa mwanangu uko huru kwenda kwenu, alisema mama huku akifuta machozi. Niende wapi niwaache? Macho yangu yamekuwa akiwatizama nyinyi tu. Mnipeleke wapi? Nimeishi nikiwatambua kama wazazi wangu. Sina baba mwingine wala mama mwingine nimjuaye zaidi yenu. Mnipeleke wapi? Nitafia hapa hapa mama. Nilisema kwa uchungu huku machozi yakinitoka. Mama alijiengua kifuani mwangu akinitizama machoni, kisha akapandisha mkono wake na kufuta chozi lililonitoka. Akanitazama tena na tena, kisha akasema, baba yako alipenda uishi duniani, ujifunze maisha ya wanadamu, na alifanya hivyo ili usiwe na roho za majini wabaya. Wewe ni jini mwenye sura ya binadamu na tabia zake pia. Umekuwa ni tofauti na viumbe wengine wote. Umejifunza kuishi na kila aina ya binadamu na umewatambua, na zile njozi zote ulizokuwa unatusimulia ndiyo maisha yako. Baba yako huwa hukufuata katika njozi, katika umbile la kutisha. Maneno yote aliyokueleza leo watakiwa kuyashika. Wewe ni mwanae na mlinzi mteule wa dunia ya sasa. Shikilia njia yako ya imani na tetea damu zinazopotea na roho chafu. Usikatae asili yako mwanangu. Wewe ni mtu mwenye nguvu sana. Mama alizungumza kwa uchungu huku akipanguza machozi tu, kisha akaendelea. Izra ndo jina lako uliopewa na baba yako. Ramsey, hili tulikuongopea tu mwanetu. Izra ndo jina lako la urithi wa baba yako. Yeye anaitwa Israif. Linda heshima yake kwa kuchukua nafasi yake ya kuilinda dunia. Mungu amekuteua wewe ili uwe mlinzi katika viumbe nusu mtu, japo wewe sio nabii. Usikatae asili yako, kwani Mungu humpa amtakaye. Hii zawadi umepewa wewe, na si hatukujaliwa kuwa na mtoto. Mungu amepanga iwe hivi, tumshukuru pia kwa neema zake hadi umekuwa kijana mkubwa wewe. Sasa ni wakati wako wa kutokomeza uchawi mwanangu. Kuwa kama Izra na usiwe kama Ramsey, alisema mama maneno mazito mno, kisha akanibusu kiganjani mwangu. Mama, niliita. Abe babangu, nakupenda sana. Mama alishtuka mno kusikia neno hilo. Sema tena mwanangu. Nakupenda mama. Nilitamka maneno hayo huku machozi yakitanda mboni yangu. Mama alinikumbatia tena kwa nguvu, huku sauti ya uchungu ikitoka. Nakupenda pia mwanangu. Nakupenda sana Ramsey wangu. Usije ukatuacha tafadhali. Mama alilia kwa uchungu mno. Nyie ndo wazazi wangu. Hakuna kuwadhuru, sina pa kwenda. Sina mama wa kumwita, wala sina baba zaidi yenu. Simjui baba huyo msemaye. Ninyi ndio wazazi wangu walezi wa maisha yangu. Nakupenda mama, nilimjibu huku nikimpoza mama kwa kumshika kichwa. Katikati ya machozi likaibuka wazo. Ghafla sura ikabadilika na kukunja ndita ya ajabu. Nikamtoa mama haraka na kumsukuma pembeni, kisha nikapeleka mkono pembeni na kutoa ule upinde. Mara baada ya kukitoa, kilikuwa ni kikubwa chenye marembo ya dhahabu. Nikakitizama kwa uchungu, kisha nikanyanyuka kama mshale kutoka nje. Mama yangu alibaki kutoa machozi tu, asijue kichwani nimewaza nini, hadi kunyanyuka haraka kiasi kile. Unakwenda wapi Ramsey? Mama alinitupia swali nikiwa nimebaki hatua moja kuufikia mlango. Na kwenda kurudisha maumivu kwa yule aliyokupa maumivu. Alitaka kukudhuru bila kujua alikuwa anacheza na mbingu yangu.
Sasa ngoja nimfikishie maumivu, ajue amevamia kubaya. Nilimjibu mama kijasiri kisha nikageuka na kutoka. Pascalina bado alikuwa akikabiliana na viumbe wale ambao walikuwa wakiyeyuka huku wakiachia mafataki mazito mazito sana. Nikiwa nafunga mlango, ghafla alirushwa Pascalina baada ya kupigwa mafataki mazito. Nilisogea haraka na kumdaka, kisha nikamtuliza chini taratibu sana. Pascalina alishtuka mno kuniona katika hali ile. Alinitizama mara mbili mbili, asiamini huku akitupia macho machoni. We, Ramsey. Alishtuka mno binti huyo. Sio Ramsey tena, ni Izra. Nilimjibu kisha nikawageukia viumbe wale ambao walikuwa wakijiandaa kuachia kombora lingine. Pumzika, wacha nikutibie ugonjwa huu. Nilimtuliza chini Pascalina kisha nikanyanyuka na upinde wangu kuwatizama viumbe wale. Natoa amri ya mwisho kwa usalama wako, mwachie binti huyo, ni agizo la mfalme. Jitu hilo moja lilizungumza kwa sauti nzito sana. Anaiweza mfuate. Nilijibu huku nikitunga upinde begani. Viumbe vile visivyo na haya wala hofu vilianza kuachia mafataki mazito kunishambulia, lakini yote yakiishia kugonga ukuta mgumu ulionikinga mara baada ya kunyoosha kiganja na kuunda mwanga mgumu. Kisha nikapindua meza kwa vimbola vile na kuwarushia wao. Waliruka na kuyakwepa makombora yao na huku wakiachia makombora mengine. Nafsi yangu imechagua kufa nawe Izra, nafsi ilisema. Mkono ukafyatuka na kufyatua upinde wangu, kisha nikaweka shabaha pasi na kuwa na mshale. Lakini ghafla mshale ulijitokeza na kuwashambulia viumbe wale. Mshale mmoja ulienda ukiambatana na mwanga wa ajabu. Walijaribu kukwepa lakini haikusaidia kitu. Kila mmoja alikumbwa na gharika la mshale ule. Wakaanguka chini na kuanza kutambaa kwa kujisiriba. Bila kuchelewesha muda, nilisogea na kuwaweka chini ya ulinzi. No, usiwaue. No, usiwaue. Sauti ya Pascalina ilipindua mawazo yangu, kwani akili ya kuangamiza ilisafiri kutoka kichwani na kuhamia mkononi. Ilikuwa ni sekunde tu kuwasambaratisha viumbe wale. Mara baada ya sauti ile, nilitulia na kugeuka papo hapo. Pascalina naye akafika. Sihitaji mfe. Ninachohitaji nendeni mkamwambie Golina, Pascalina anakuja. Mwambie ukuta aliyoujenga na kutia nyaya za shoti tusivuke. Mwambie njia nyingine imepatikana. Amani ya moyo wangu, furaha yangu kumpata mama. Mwambieni huyo Golina akalie kiti cha enzi kwa mara ya mwanzo na ya mwisho, kwani usiku wa kesho haufiki, ni lazima afe. Alizungumza Pascalina kwa hisia huku akiwatazama kwa macho ya ajabu. Hamjashinda vita hii, mmeiponza dunia, roho moja ilisema, kisha ikayeyuka na kutoweka, kisha nyenzie nayo ikafuata. Ramsey. Baada ya utulivu kupatikana, Pascalina aliniita huku akinitizama, tayari macho yake yalikuwa yamerejea katika hali yake ya kawaida. Naam. Toka mwanzo nilipokuona nilikuwa nahisi fika kabisa wewe sio binadamu wa kawaida. Uwezo wako ni mkubwa sana. Naomba nijue kitu kimoja kutoka kwako Ramsey. Alizungumza huku akinitizama. Kitu gani? Nilihoji. Nataka nijue kama kweli unanipenda. Unanipenda? Aliuliza. Nilimtizama kisha nikautundika upinde wangu na kumwacha. Nikasogea ngazini na kuketi. Akanifuata naye na kuketi kando yangu. Ramsey, nimekuuliza lakini leo sina mood nzuri ya kuzungumzia mapenzi. Ni jambo la muhimu lakini naelewa, lakini sina mood nzuri ya kuzungumzia mapenzi. Akili yangu haiko sawa usiku wa leo Pascalina. Ramsey, tafadhali hebu sema kitu basi. Pascalina, tafadhali hebu nielewe. Najali kuhusu nguvu ulizonazo Ramsey. Nataka kujua kama kweli unanipenda. Alizungumza kwa sauti ya chini huku akinitazama usoni. Nikashusha pumzi kisha nikamjibu, ndiyo nakupenda. Utanioa? Hivi Pascalina? Nilijikuta napayuka kwa ukali. Maneno ya Pascalina yalinitia hasira sana. Yote sawa Ramsey, lakini tambua mama yangu yuko katika hatari. Golina amemteka na ananitaka kwa nguvu niwe mke wake. Nami simpendi. Nafikiri hili nilishakueleza kabla. Ramsey, nahitaji msaada wako. Peke yangu siwezi. Naomba Ramsey, niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie. Una uwezo mkubwa sana kama tutaungana pamoja. Mimi na Paulina tuwaweza kumwangamiza Golina.
alisema Pascalina. Hata mimi dada nipo. Sauti ya kike ilisikika. Pascalina alishtuka mno kusikia sauti ile. Akageuka kutizama, kwani alijua vyema sauti ile. Hata mie nilitazama. Mbele yangu walisimama mabinti wawili. Mmoja nilimtambua kwa jina la Paulina na mwingine jina lake alikuwepo kichwani mwangu. Zaidi ya sura yake iliyonikumbusha tukio lile la siku ile alipokuja kumwomba amrejeshe katika himaya. Sakwina, ni wewe? Hukufa? Pascalina alishtuka sana, sambamba na kuamka na shangwe kubwa mno kumuona jamii yake. Sura yake ilitawaliwa na tabasamu pana sana. Ndiyo dada, Paulina aliniokoa na kunieleza yote, alijibu Sakwina. Paulina, wewe uliondoka au ndio umeleta hawa viumbe? Nilinyanyuka na kuhoji. Paulina akanitazama kwa mshangao kisha akajibu, hapana, wala sikuondoka. Muda wote nilikuwa hapa. Nilijua kurudi kwangu katika himaya kutapunguza nguvu ya Pascalina. Hivyo sikutaka kuwa naye mbali. Hadi wamuingiza ndani nami nilikuwa nawe. Wafikiri nani aliyempa maelekezo yote hayo? Unafikiri ni nani aliyempa maelezo yote hayo hadi akavaa taji? Mimi ndo nimefanya yote hayo. Nimemweleza hali halisi katika himaya. Hadi vita yote inatokea sisi tulikuwa tunashuhudia. Sakwina nilipomtazama niligundua sehemu aliyodundwa haikuwa mbaya wala hakufa pia. Hivyo nimemzindua tu wala hakufa pia. Tulingoja kama ataelemewa Pascalina tumsaidie, lakini pia tulikuwa tunampima uwezo wake kama umerejea, lakini yaonekana wazi bado hajawa sawa. Twakushukuru umemwokoa. Kama alivyokueleza Pascalina, twakuomba ujumuike nasi utupe msaada wa kumwokoa Malkia, kwani Malkia yuko katika hatari ya kifo, nasi ni wachache sana. Golina ameteka ngome yote, kaitapakaza Dark Soul Power. Twakuomba ujumuike nasi. Twakuomba ujumuike nasi tukamwokoe Malkia pamoja na kumwangamiza Golina, alisema Paulina huku akinitazama kwa macho ya huruma. Je, ni nini kiliendelea? Tafadhali usikose kuungana nami katika sehemu ya 9 ujue nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii unaweza kuipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, usisahau kusubscribe, lakini pia katika application yetu ya S-Mix. Basi mimi sina la ziada. Tukutane katika sehemu ijayo. Ciao.